Mambo vipi wapendwa watazamaji wa Rukias Kitchen, leo tujifunze jinsi ya kupika mikate ya chila ama kwa jina lingine vibibi vya mchele kwa njia rahisi na tamu sana. Yaani vibibi ni vilaini na ni vitamu na ni rahisi mno kupika haya mikate. Mimi nimetolea na hii mboga mboga. Kwa wale ambao watakaotaka hii recipe, please comment katika comment section ili nipate kufanyia hii recipe. Moja kwa moja katika upishi wetu tutaanza kuweka mchele kikombe 1.5, nimeuroweka kwa masaa 6 na nitaweka na nazi mililita 400 ambao ni sana kikombe 1.5. Sukari nimeweka kikombe nusu, naweza kuongeza sukari ikiwa wewe ni mpenzi wa sukari. Unga wa ngano kikombe nusu ili vibibi vyetu ama mikate yetu yapate kushikana vizuri. Iliki kijiko nusu kidogo, hamira paketi moja ambao ni sawa na kijiko 1 chakula, chumvi kidogo sana, na nitaweka na mayai mawili, na mwisho kabisa nitaweka kikombe 1 cha maji. Funika uchanganye mpaka kila kitu kichanganyike vizuri ama kisagike vizuri. Utasaga mchele wako huku unasimamisha mashini ili mchele wako upate kusagika vizuri kama hivi. Ukishakuwa tayari utaweka katika bakuli na utafunika na foil paper pamoja na kitambaa, uweke pahali pa joto ili upate kuumuka, yani upate kuwa mara mbili yake. Baada ya masaa 2 mpaka 3 mchanganyiko wako itakuwa uko tayari, itategemea na hamira yako. Mchanganyiko wangu ulikuwa uko tayari mpaka mwingine ukamwagika, ilikuwa balaa, lakini hakuna neno. Changanya vizuri mchanganyiko wako, na sasa ni wakati wa kupika mikate yetu. Tuchukua pani yako utaweka katika moto na wacha pan ipate moto, na hakikisha pani yako sio ya kushika chini. Weka mafuta kiasi, alafu utamimina mchanganyiko wako wa mchele kama hivyo, na ufunike, uache mkate wako upikike kwa moto mdogo mdogo takribani dakika 3 mpaka 4, itategemea na moto wako. Ukitaka kujua mkate wako umeiva, ukishapiga rangi ya golden brown kama hivi na kutoa matundu ya juu, basi mkate wako wa chila uko tayari. Utautoa katika pan na utaweka katika sahani. Uwe makini unapotoa mkate wako ili usipate kushika chini, na utaendelea na mchanganyiko wako mpaka umalize mikate yote. Na mikate yetu ya chila ama vibibi vyetu vya mchele viko tayari kama unavyoona katika video. Viko na rangi nzuri, vina mvuto na ni vilaini na vilikuwa vitamu jamani, vitamu sana. Mimi nimekula kwa mboga mboga pamoja na mshakiki. Kwa wanaotaka recipe hii, please comment hapa katika comment section ili niweze kuwafanyia hii recipe, na usisahau kulike, ukilike inakuuza ukuaji wa channel yangu, na usubscribe na kushare na wengine ili wapate kufaidika na hii recipe. Na asanteni sana na kwaherini.